Zimetumika kutengeneza mradi wa maegesho ya magari Malindi Zanzibar, na mradi huu unaingiza magari takriban ya 2000 hadi 2020 kwa wakati mmoja. Na leo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akishirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali amezindua rasmi mradi huu wa maegesho ya Malindi Zanzibar.
Fanya kampeni mwaka 2020 tulisema kwamba yajayo ni neema tupu. Leo nathubutu kusema kwamba yajayo ni neema zaidi. Kwa nini nasema yajayo ni neema zaidi? Kwa sababu ndugu zangu, mtakumbuka niliwahi kusema kwamba nchi hii tutarudisha treni kutoka Malindi mpaka Bububu. Niliwahi kusema vile vile kwamba tutakuwa tuna teksi ndani ya maji za baharini. Niliwahi kusema vile vile tutakuwa tuna magari yanayotumia umeme. Kwa kawaida nikisema maneno haya watu wananiona napiga porojo za kisiasa. Lakini nilivyosema kwamba tutakuwa tuna madaraja au flyovers zinazopita juu, watu walidhani napiga porojo za kisiasa. Leo tumeweka jiwe la msingi na flyover inaonekana pale. Na haya ninayoyasema yajayo haya ni kwamba tayari sasa hivi ujenzi wa pale Maruhubi, kuna ujenzi wa bandari ya abiria. Pale ndio tutapopata teksi zetu. Mimi nikitaka kwenda kwetu Bumbwini sasa hivi situmii usafiri wa barabara. Napita baharini kwa baharini, naingia Bumbwini kwa wakati mfupi kabisa. Si dhana, ni mambo ambayo yameshaanza. Piteni pale Maruhubi mtaona ujenzi unaendelea. Nimesikitika sana kwamba hii barabara sasa hivi kwa kweli muda wake umekwisha. Lazima tupate barabara mpya. Huko mradi tayari Wa Big Z wa kujenga barabara hii. Tumewaambia kwamba tujengeni hii barabara kwa haraka ili iendane sasa na mambo ambayo yanajengwa ndani ya Mji Mkongwe: kituo cha kisasa, uwanja mpira wa kisasa, maegesho ya kisasa, maduka ya kisasa, lakini na barabara nayo hiyo ya kisasa, na bustani ile iliyokuwepo pale mbele ya karibu na Darajani Suk pale, nayo lazima iwe ya kisasa, ifanane basi angalau kidogo na ile bustani ambayo iko mbele ya Mnazi Mmoja Hospital pale. Mambo ya kisasa. Hatuwezi kuacha mambo yakakaa hovyo hovyo. Yaani leo unaambiwa kuna bustani, bustani haifanani vile. Bustani lazima iwe bustani kweli. Yeah. Kwa hivyo ndugu zangu wa Mji Mkongwe, msiwe na hofu. Sisi tunataka urithi uendelee. Sisi tunataka majengo ya Mji Mkongwe yote tuyajenge upya, sio tuyajenge upya kwa maana ya kuyavunja, tuyakarabati ili yaweze kudumu kwa miaka 100 ijayo. Na sasa hivi tumeshatoa kibali kwa mamlaka ya Mji Mkongwe waanze kukarabati nyumba 20 za kwanza.
Kutaka kufanya, lakini Mheshimiwa, kwa mapenzi yako makubwa kwa taasisi zako unazozisimamia ukaamua kwa dhati kabisa na kutoa maelekezo ya kwamba mradi huu utekelezwe na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako uliyotupatia tuliyachukua kwa uzito na tuliyafanyia kazi na matokeo yake leo hii unayaona, alhamdulillah. Mheshimiwa Rais, kama unafahamu tuna mradi mwingine eneo hili la kushoto yangu ambalo leo tupo, pia umetoa maelekezo kwamba mradi huu utekelezwe na ZSSF. Hii ni faraja kubwa sana kwetu na kwa wanachama wote wa ZSSF. Kwa kweli umetupa heshima kubwa Mheshimiwa, sisi tunaendelea kukuombea dua, dua njema kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, matokeo ya mradi unaokuja wa eneo hili la Malindi, vijana wa mjini wanasema hatumwi mtoto dukani. Mheshimiwa Rais, tutakuahidi tutaweka kitu kingine hapa kuliko hicho ambacho tunachokiona soon inshallah. Na panapo hai Mheshimiwa Rais, tuombe Mungu atuweke hai uje utuzindulie na wote waliokuwepo hapa waje washuhudie inshallah.
Mheshimiwa Rais, tukitimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kizazi cha tulio wengi tumekuwa wazuri wa kusimulia historia ya mapinduzi yale, lakini ukweli utabakia kwa kauli ambayo ulisema wakati ukizindua Baraza la 11 la Wawakilishi mwaka 2020. Ulisema imefika wakati kuendelea kuitunza historia ya mapinduzi matukufu ya Januari mwaka 64, lakini ni wakati sahihi zaidi wa kuyatafsiri mapinduzi yale kivitendo. Tuchukue nafasi hii kukupongeza, umekuwa mfasiri mzuri wa mapinduzi matukufu ya Januari 12 mwaka 64. Lengo kuu la mapinduzi yale, wanaofahamu kwa njia ya historia na waliokuwepo, azma yake moja kubwa ilikuwa ni kumkomboa mwananchi asiyekuwa na watu, asiyekuwa na heshima, aliyevunjika moyo na kukata matumaini, akapate heshima ndani ya nchi yake.
Tufanyia, umetujengea historia leo asubuhi ya kutuwekea jiwe la msingi la flyover ya kwanza ndani ya visiwa hivi vya Unguja na Pemba, ndani ya mkoa huu, lakini unatuwekea historia ya kutuzindulia na kutufungulia maegesho ya kwanza ya aina yake yenye aina yake ndani ya Unguja na Pemba, ndiyo maegesho ya kwanza yenye quality kubwa kama hii.
Kiripoti kutoka Malindi mjini Zanzibar, ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.